Kuna hadithi inayoambatana na somo langu. Wacha niwape watoto hadithi kidogo. Watoto, mnanisikiliza? Nina hadithi ndogo kweli ambayo inaambatana na somo langu. Na kulikuwa na msichana mmoja jina lake anaitwa Aaron. Jina la huyo msichana anaitwa sio Aaron, anaitwa Sharon. Anaitwaje? Sasa Sharon aliogopa kitu fulani. Sijui wewe unaogopa nini sana, mtu wa Mungu? Watoto, unaogopa nini sana? Anaogopa nyoka huyo. Na pande hii dogi, huyo anaogopa dogi. Ikianza tu kubweka basi anaweza kutimua mbio. Mnaogopa nini kingine? Cheetah. Ile mnyama anakimbia sana, very fast. The fastest animal. Lion. Aha, yule anaogopa simba. Simba anangurumaje? Anangurumaje simba? Aha. Sasa huyu msichana aliogopa sana kitu kinachoitwa sindano. Unajua sindano? Nani ndiye anakuaga na sindano? Si ni daktari? Si ni daktari eh? Kazi yake ni nini? Ni kukudunga ili uweze kupona. Sasa huyu msichana aliogopa sana sindano. Na akiwa mgonjwa, na siku hiyo sindano ndio dawa ya ugonjwa wowote. Sasa yeye akiwa mgonjwa atajifanya si mgonjwa ili wazazi wasimpeleke wapi? Hospitali. Lakini kuna magonjwa mengine hata ukijaribu kujificha hayafichiki. Yatajidhihirisha tu, yatajionyesha. Msichana huyo siku moja, wapendwa wa Yesu, akawa mgonjwa ndani wapi? Tumboni. Akaendelea kujifanya si mgonjwa, lakini wazazi walipomwangalia wakaona, wewe ni mgonjwa, kwa hivyo kesho tutakupeleka wapi? Hospitalini uweze kudungwa nini? Sindano ili uweze kupona. Msichana akajaribu kusema, niko vizuri, nimepona, kutoa tabasamu ya uongo, lakini wazazi wakatambua huyu ni mgonjwa. Alipopewa tu chakula alikifanyaje? Alikirudisha, alikitapika. Kwa hivyo wazazi wakamwambia kesho wapi? Hospitali, watu wa Mungu. Kumbe ukifikiria kitu sana itakuwaje usiku? Utaota, au sio? Watoto, mnaotaga nini sana? What do you dream most? Mnaota nini sana watoto nyie? Nawauliza, mnaota nini sana usiku ndoto? Chakula. Watoto wanaotaga sana ni chakula, au si? Ehe. Mimi siku moja niliota maandazi nilipokuwa mdogo kama nyinyi, niliota maandazi, watu wa Mungu, kwa sababu nilikuwa nayapenda sana. Sasa yalikuwa yametapakaa uwanjani kule, uwanjani. Can you imagine? Maandazi yametapakaa wapi? Uwanjani. Sasa nikaenda nikaanza kuyatoa moja kwa moja nikila. Hebu kula tusikie, unajua kula au mnakula kama ni nini? Nikala maandazi moja kwa moja, lakini nilipofika usiku nikaamini wakati fulani nikaamka kutoka kwenye ndoto, nikashtuka, kumbe ilikuwa ni nini? Ni ndoto, natafuna tu mdomo. Nikashtuka, ila nilikuwa naendelea kutafuna na kumeza. Sasa natafuna mdomo bila chochote. Msichana huyu akaota madaktari. Akaota watu gani? Madaktari. Akawaona ndio hao wanakuja moja kwa moja, watu wa Mungu. Madaktari wamevaaje kwa mfano? Wamevaa white kutoka juu hadi chini, white. Walikuwa wawili. Sasa wakaja, very good. Wakaja taratibu, wakaja, wakaja, tege tege, wakaja, wakaja, wakaja. Sasa hiyo wanaendelea kuja, yule msichana anaendelea kutoa sauti ya kulia. Watoto mnaliaje? Hebu lia tena.
Wengine unapolia hakikisha unafanya mdomo wako vizuri watu wasitoroke. Sawa? Wengine wanafanya mdomo inakaaje, hebu tena nione. Msichana huyo akalia. Alipolia hiyo, watu wa Mungu, madaktari wao kazi yao lazima waifanye. Wanaendelea kuja tu, wanakuja tu, wanakuja tu. Nani kuna kalamu? Wakaja tu wakaingiza mkono wao kwenye mkoba, wakaingiza mkono wao kwenye mkoba kama huyu hapa hivi. Walipoingiza, unajua walitoa nini? Walitoa msumari. Alitoa nini? Msumari. Yule msichana alipoona walitoa msumari akasema, sasa hii mambo gani jamani? Mnataka kunidunga msumari? Akaendelea sasa na kilio sasa kikaongezeka. Msumari kiasi hiki. Alipotoa msumari kiasi hicho, wapendwa wa Yesu, akaingiza tena mkono wake ndani ya mkoba wake. Alipoingiza akatoa nyundo. Akatoa kitu gani? Sasa kilio chake kikaongezeka. Haya, daktari akaanza, akawa tayari ili kugongelea. Unajua alianza kugongelea wapi? Katikati ya mkono wake. Hey! Mambo gani haya? Si msumari huwa ina amini sindano si huwa inadungwa nyongani kule au kwenye wapi? Kwenye hapo. Lakini sasa yeye wanataka kumdunga wapi? Hapo jamani, shida gani hii? Kwa hivyo daktari wa kwanza akaanza 1, 2, 3, pa! Msichana akalia kwa sauti, watu wa Mungu. Tena ya pili tena 1, 2, 3, pa! 1, 2, 3. Walipopiga ya tatu, pa! Msumari ikatoboa wapi? Pande hii hadi ikashikilia kule. Jamani, msichana alishtuka akalia hadi akaamka. Hey. Alishtuka kuwaona waliosimama mbele zake, kwa sababu wale wazazi walikuwa wanasikia hiyo sauti ya ndoto. Akakuta wazazi ndio wamesimama wapi? Mbele yake. Sasa sauti yake ikabadilika, ikasema, sisi wazazi, nyinyi ndio mmenipigilia msumari jamani, kama mbao. Sasa watu wa Mungu niwaulizeni, hii hadithi inatukumbusha nani ambaye alipigiliwa msumari msalabani kwa ajili ya dhambi zetu? Ehe. Yesu Kristo alipigiliwa msumari msalabani kwa ajili ya dhambi za nani? Zetu, ili tuweze kufanyaje? Kuokoka. Aliteswa, alipigwa mijeledi. Kumbuka mjeledi aliyopigiwa Yesu mgongoni ulikuwa na ndoano. Unajua ndoano? Ndoano wakati unaenda kuvua samaki unatumia nini? Ndoano. Sasa ile mijeledi aliyopigiwa Yesu, watu wa Mungu, ilikuwa na ndoano. Yaani ilikuwa na hooks sehemu zote. Wanamwangushia kwenye mgongo mtupu pap, wanavuta, wanaangusha, wanavuta, wanaangusha, wanavuta. Kwa hivyo Yesu Kristo akapitia uchungu, watu wa Mungu, katika ile barabara ya kuelekea Golgotha. Ya kuelekea wapi? Golgotha. Wakampeleka Yesu wetu mpendwa, Yesu mfalme, Yesu Mwokozi aliyedhihirisha upendo wake msalabani na hakuweza kujizuia kwa vyovyote vile ili kutuokoa sisi. Ndio maana lesoni ya asubuhi naikumbuka ilikuwa nzuri jamani, kwamba ndugu yetu Yesu Kristo anatupenda sana, anatupenda watu wa Mungu, na anataka tuweze kuokoka kila mmoja wetu, tuweze kumpenda jinsi yeye alivyotupenda kwanza. Haleluya! Watu wa Mungu, hamjambo? Kwa hivyo watoto niwaulize, Yesu ni mzuri au ni mbaya? Kwa hivyo tumpende au tufanyaje? Wangapi wanampenda Yesu? Asante watu wa Mungu. Na sifa na utukufu zimrudie Bwana. Siku ya leo nataka kuuliza swali ndogo, alafu tukishalimaliza tutaweza kumaliza kwa maombi tuweze kujiendea zetu. Swali hilo ni lile ambalo nafikiri mnaweza kulipenda, ya kwamba je, bwana harusi Sorry, bi harusi yuko wapi? Bi harusi yuko? Au unaweza bila kuweka swali, unaweza kusema kumtambua bi harusi. Kumtambua nani? Mko tayari kwa hilo? Kumtambua bi harusi. Wangapi wanajua bi harusi? Hebu nione kwa mikono. Ni watoto tu, wale wengine hamjui bi harusi. Nashangaa. Siku ya leo ninaenda kuwajulisha au kuwafahamisha bi harusi anakaaje. Sio kwa jina, lakini bi harusi kwa ujumla, si unajua anakaaje? Bi harusi ni wa aina gani? How will you identify the bride? Na mimi wanapenda kutumia mafumbo katika mafundisho haya. Kwa hivyo jinsi ya kumtambua bi harusi, how to identify the bride. Maana bwana harusi yuko pia na bi harusi yu. Bi harusi anaweza kusimama peke yake? Sijawahi kuona kwamba kuna ndoa ambayo imewahi kufungwa na mtu mmoja tu bila mwenzake. Kwa hivyo jinsi ya kumtambua bibi harusi. Wewe hapo ulipo wasichana, najua kuna wasichana ambao wanaendelea kujiandaa kuitwa nani? Kuitwa nani? Bibi harusi ni kitu cha thamani sana. Au wengine hawajitambui. Do you know yourself? Unajitambua, unajijua ya kwamba wewe ni bibi harusi? Hello? Do you know yourself that you are the bride? Unajijua ya kwamba wewe ni bibi harusi? Kwa sababu kitabu kimesema tayari, kitabu kimesema, neno la Bwana limesema katika Ufunuo, Revelation chapter 17, the verse was read to you, verse chapter 22 verse 17, which said, the Spirit and the bride says what? Can I use your version, elder? Use mine as I use yours. Nani anaweza kutusomea? Bado hiki ni Kiingereza. Nani anaweza kutusomea Kiswahili?
Sema hivi, kitabu ni cha Ufunuo Yohana 22:17. Na Roho na bibi harusi wasema, njoo.
Yes.
Naye asikiaye na aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje, yeye atakaye na ayatwe maji ya uzima bure.
Amina. Roho na bibi harusi wanasemaje? Njoo. So jambo la kwanza kumtambua bibi harusi ni mtu ambaye anaendelea kumzungumzia bwana harusi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hilo kuna watu ambao wanajua ya kwamba wao ni bibi harusi, lakini bahati mbaya hawaongei chochote. Wao ni bibi harusi lakini hawaongei chochote. Unajua, mkishachumbiana na mtu fulani, wapendwa wa Yesu, when you are engaged to somebody, you should keep on communicating. Lazima uendelee kufanyaje? Na mawasiliano. Lakini ukiona mawasiliano yamekoma, basi wewe hakuna upendo hapo, au you have diverted your mind to somebody. You have somebody, unamdanganya tu huyo. Kwa hivyo ukishatambua ya kwamba wewe ni bi harusi na bwana harusi wako yuko, the thing that will identify you as a bride is to keep on communicating to the bridegroom, kuendelea na mawasiliano. Ndio maana hapa sauti ya bibi harusi inasema, bibi harusi anaendelea kusema njoo, yaani anaendelea kumuita bwana harusi wake njoo. Upendo wa bibi harusi kwa bwana harusi unaongezeka siku baada ya siku, and especially when the wedding day is almost near. Kwa hivyo anaendelea kufanyaje? Kuwasiliana na bwana harusi wake. Ndio maana nawauliza siku ya leo, je, wewe ni bibi harusi? Unaendelea kuzungumza na Bwana Yesu? Maana bwana harusi tunaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Do you keep on communicating to Jesus Christ? Do you keep on praying? Do you keep on reading the Word of God? Because communication to Jesus Christ as the bridegroom is to keep on talking to him in prayers. Watu wa Mungu. Ndio maana Biblia imesema Roho Na bibi harusi wanasema njoo. Yaani upendo wake umezama ndani, akimfikiria bwana harusi, akifikiria siku ya wedding day, siku ya harusi. Jamani, anasema bwana harusi njoo, nimechoka na upweke huu, upweke huu umenishinda, bwana harusi njoo. Watu ambao wameona shida na tabu za dunia, watu ambao wameshuhudia vile vifo vimezidi. Jamani, mambo yamezidi katika hii dunia yetu, wapendwa wa Yesu. Kule sehemu za Kisii, mambo yamejaa ya ajabu ajabu. Yaani kifo kila siku. Leo ni huyu, kesho ni huyu, jamani kesho kutwa ni yule. Hadi sasa bi harusi, mtu ambaye anajua bwana harusi wake ataendelea kusema Yesu Kristo njoo, come Lord Jesus Christ. Maana ni juzi tu watu walizikwa wa familia, watu watano, five people, one single family, ambao walikuwa wanakuja wakati wa Krismasi kusherehekea. Jamani, walikuwa wanakuja Krismasi kufanyaje? Kusherehekea kutoka Mombasani kule. Watu wa Mungu, gari lao katika ile kufurahia, gari lao liliingia, sijui liliingiaje, likapatwa na ajali, wote wakafa, baba, mama na watoto. Jamani, sasa wakati mambo yametendeka kama hayo, kwa nini bibi harusi asiendelee kumwaza bwana harusi wake na kusema bwana harusi wangu njoo, I am dying of loneliness. Nimechoka na upweke, nimechoka kukaa mwenyewe. Kwani wewe mtu wa Mungu hujachoka kukaa peke yako? Haimaanishi Yesu hayuko, Yesu yuko. Lakini katika dunia kama hii wewe hujachoka, mbona usikiki ukiomba? Mbona usikiki ukimuita Yesu? Mbona usikiki ukisema mambo kama haya? Kwa sababu maombi ya Yesu, nakumbuka vile alisema, alisemaje? Ya kwamba ufalme wako ufanyaje? Uje. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Jesus Christ himself desired that the kingdom of God should come. Yesu mwenyewe alisema ya kwamba ufalme wa Mungu ufanyaje? Uje. Na yeye ndiye bwana harusi. Sembuse sisi bibi harusi. Mbona watu wanakaa mastarehe? Mbona watu hawajitaabishi kwa kuomba na kufunga? Siku hizi mnafunga kwa mfano. Maana bwana harusi sasa in his absence physically we should keep on praying, dear children of the Most High. Lazima tuendelee kuomba na kufunga na kumwambia Yesu njoo, haya yametuzidi, hatuyawezi peke yetu. Basi hilo la kwanza, kwamba kumtambua bi harusi ni mtu wa maombi. Jambo la pili, bi harusi kumtambua ni mtu ambaye tayari ako na ile barua ya uchumba. Haleluya. Mungu wetu kweli. Nimesemaje kwa mfano? Bibi harusi ni mtu ambaye ako na barua gani? Ya uchumba. Yaani ile barua unapoisoma, kuna pastor mmoja aliniambia ya kwamba yeye, amini bibi harusi wake, yani kwa ile barua aliyomwandikia iko mpaka leo hii. Yaani anapoangalia yale maneno anaona jina kama sweetheart, darling, kwa Kikisii anasema sijui kisuguti kiani, sijui ile tamu tamu, sijui kitu gani. Yaani ameandika maneno ambayo unapoyasoma unasikia ndani ni uzima, unasikia ndani ni utamu, unasikia vizuri, unaendelea kufarijika. Yaani ile barua aliyoandika, au kama ni message, siku hizi ni message, hata sio barua. Ile barua au ile message aliyoandika wakati wa uchumba, wakati alikuchumbia, wakati alikuulizia urafiki ili muweze kuoana, hiyo barua iko mpaka yaani ako nayo na ameiweka vizuri. Yeye aliniambia, yule mchungaji alituambia kwamba yeye ameifanyia lamination, ameiweka mahali ambapo haifikiki. Wakati anataka kuriwind upendo wake na mwenzake, anaenda anaitafuta mahali iko, anaenda anaishika, anaenda anaikumbatia, anaenda anainyunyuta, samahani kwa kutumia hiyo lugha, anaenda Yaani anaibusu kwa njia nyingine. Yaani ni barua nzuri, yaani na maneno mazuri, maneno anapoyasoma machozi humdondoka. Ndio swali hilo nakuuliza mtu wa Mungu, je, wewe una Biblia? Kama una Biblia, wewe si bi harusi wa Yesu Kristo. Hebu inueni Biblia zenu juu. Ndio tujue bi harusi ni nani. Kama hujielewi leo ujielewe. Amina. Kama una hiyo, basi wewe una bi harusi mwingine ambaye simjui ni nani. Una bwana harusi ambaye simjui ni nani? Ni nani? Kwa sababu bibi harusi, watu wa Mungu, lazima awe na hiyo Biblia, maana hiyo ndio barua ya mpenzi wetu Yesu Kristo kwetu kama kanisa, ili tuweze kumtambua, ili tuweze kutambua upendo wake jinsi ulivyo mwingi kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Biblia yangu jamani haitoki mimi, huwezi kuniambia vinginevyo. Biblia hii ndio barua aliyoniandikia mpenzi wangu Yesu Kristo, na anaipenda sana. Yaani kuna watu barua yake yeye iko kifuani mwake kila wakati, yaani itakuwa iko mfukoni mwake bila wewe kujua, kwa sababu hiyo ina maandishi ya mtu wa thamani sana katika maisha yake. Mimi hata wakati nalala, usiende kufuata mfano wangu kama uipendi hivyo. Mimi hata wakati nalala Biblia yangu naikumbatia, naibusu, naiweka kifuani mwangu, naifunika blanketi, nalala nayo tu. Na hakuna tena mwingine ataweza kujitambulisha kwangu, kwa sababu nimeelewa bwana harusi wangu, kwa sababu barua yake ni tamu sana kwangu. Maneno yake hata wakati mwingine ninapoamka usiku, ninapoyaangalia, naona maneno matamu, sweetheart, mpenzi wangu. Yaani nasikia vizuri, maneno ya Yesu Kristo yanashinda kila kitu, kwa sababu alionyesha upendo wake msalabani. Alionyesha upendo wake msalabani, jamani. Huyo ni Yesu Kristo. Je, una Biblia au bwana harusi wako ni nani? Wachana na hiyo ya simu, kila mmoja ana Biblia ndani ya simu yake. Lakini hadi siweze kuwa bi harusi wa kweli. Kwa mfano nikuulize, ukiona bi harusi ambaye unamzungumzia yeye hapo busy na simu, unamzungumzia yeye hapo busy na kufanya nini? Kuchat. Huyo mtu bado utaendelea kusimama. Hayo ni madharau ya makuu ya ajabu. Sasa huyo msichana alipomaliza akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani ashughuliki kuulizia upishi. Siku moja akaolewa. Alipoolewa sasa mume mara ya kwanza walimwajiri nani? Maid. Na mume hajui ya kwamba huyu jamaa hajui kufanyaje kupika. Watu wa Mungu. Sasa bahati mbaya siku ikafika, yule maid akaenda kuwasalimu wazazi. Kuwasalimu nani? Jamani, tuwasiliane. Kuwasalimu nani? Wazazi. Sasa mume tena siku hiyo wageni wakaja wakati yule ameenda. Haya. Sasa mume hajui chochote. Hajui kwamba yule jamaa hajui kupika. Akaenda akamwacha mke kule jikoni, mume akabaki kuentertain nani? Wageni. Haya, yule mwanamke akaangalia sufuria, akaangalia sahani, akaangalia maji, kila kitu mume amekiweka hapo. Mume amekiweka hapo kila kitu. Jioni tukazungumzia bwana harusi, lakini sasa ni bi harusi. Kila siku sasa yule msichana anaangalia, nianzie nini? Nianzie mboga, nianzie maji, nianzie nini? Akachanganyikiwa. Ikabidi sasa watu wa Mungu aweze kuanzia. Kulikuwa na jogoo imefungiwa hapo. Akaona wacha anzie nini? Jogoo. Kila alianza akashindwa inafanywaje. Ajui kisu ndicho kinakata shingo. Yeye ndio huyo anakimbia na mikono yake anataka kuvunja kerenge kia jogoo. Unajua kerenge? Kerenge ni kale kamguu ka jogoo. Ndio huyo anataka kuvunja Kamguu kajogoo ili ife. Kumbe ajui ya kwamba kichwa kwanza, shingo kwanza kukata. Sasa huyu pumbavu huyu hajui kupika. Sasa jogoo ikalia jamani, kui, kui, kui. Sasa shida gani? Mume hakushughulika, maana anajua mambo labda yanaendelea vizuri kule. Sasa alipoona haifi, ndio huyo anashika shingo kuibana. Ui! Anabana shingo, yani akonyumina kabisa. Limbe vigoti vitoke. Jamani, tabu nyingi. Wewe kama hujui kupika sijui utaolewa na nani hapo ulipo. Sasa hatimaye akafaulu kuinyonga, sio hata kuikata, kuinyonga. Sasa alipofaulu kuinyonga, akaiweka yote na manyoya yake kwenye maji. Alipoiweka yote na manyoya yake kwenye maji baridi, akanyunyizia chumvi, akanyunyizia nini? Chumvi, churu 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 churu. Jamani, pumbavu! Yesu hataki wapumbavu jamani. Sasa hatimaye akaibeba yote mzima mzima, ndio hiyo anaipeleka kwenye sebuleni kule. Mume alipoona kwa mbali kinacholetwa sebuleni, alishika kichwa na kujaribu kumfunika haraka asionyeshe wageni, lakini tayari wageni walikuwa washaona aibu. Analeta jogoo, chumvi ndio hiyo kwenye manyoya yake, jogoo inakaa hivi imenyongwa hivi na inakaa sijui inakaa namna gani. Jamani, watu wa Mungu, kama hujui kupika basi Yesu Kristo bado hajapendezwa na wewe. Namaanisha nini? Namaanisha kufanya kazi ya Bwana. Fanya nini? Maana Yesu Kristo mwenyewe katika Yohana 4 alisema ya kwamba chakula changu ni kufanya mapenzi ya yule aliyenipeleka ambaye ni Mungu Baba. Na waimbaji wameimba hapa vizuri, si wametupikia chakula kizuri? Sasa uzuri wa yule mume hakumfukuzilia mbali kwa sababu ya upendo, yeye anasimamia Yesu, akamchukua, akamkumbatia, akamwambia mwenzangu. Akaanza kumfundisha upishi moja kwa moja hadi akajua kupika, akajua keki, akajua nini. Wewe unajua kupika keki kwa mfano? Unajua kupika hata rice? Wengine wanaweka chumvi nyingi, sijui wengine wanafanyaje. Wewe try to know how to cook, be the best cook. But in this sense, I want to tell you, lazima tujue kufanya kazi ya Bwana. Kama wewe ni mhubiri mwenzangu, lazima ujue kuhubiri. Kama wewe ni mwimbaji, imba tupeleke juu. Tumechoka na hii dunia, watu wa Mungu. Tunataka waimbaji ambao watatunyanyua moja kwa moja na kutuacha mbinguni jamani, katika nyimbo zao, maana tumeichoka hii dunia. Asubuhi hii ningependa kuwaomba na kuwauliza ya kwamba je, wewe ni bi harusi katika hayo machache? Sijui ni manne nimetaja, bado kuna mengine mengi, lakini je, wewe ni bi harusi wa Yesu? Umejitambua mwenyewe. Jiandae, weka vazi lako liwe tayari, endelea kumwita Yesu, uwe bi harusi wa Yesu Kristo, maana Yesu amekaribia kurudi. Siku ya harusi imekaribia, wakati bwana harusi atasimama huku na bi harusi asimame huku, alafu waanze kusema mimi. Nakumbuka wakati nilifanya ndoa nilisema mimi Pastor Vincent Ochako nitampenda. Mwenzangu anaitwa Naomi. Kwa kweli nimeoa, wale hamjui, nimeoa msichana anaitwa Naomi. Nilikuwa nawatafuta Naomi mahali walipo na nikampata Naomi mahali. Bwana asifiwe sana. Jina hilo linanipendeza maana linamaanisha my pleasant one. Nimeoa msichana wangu mfupi mfupi hivi na anapendeza. Kwa hivyo unafanya maagano hadi unasema hadi kifo kifanyaje? Kitutenganishe. Lakini sisi na Bwana Yesu Kristo, kifo hakitutenganishi, tutaishi na yeye milele. Bwana Yesu awabariki, muwe tayari, maana Yesu anarudi upesi. Ndio ombi langu katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Ili ambao takatifu na nikomboa kwa damu na asili.
Baba Mungu mfalme utupendaye, mtakatifu, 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 Mungu wa Israeli uishie milele, sifa na utukufu zikurudie. Huruma zako Mungu kwetu ni nyingi mno, maana licha ya sisi kupotoka kiasi hicho, Yesu kutuacha, wewe umetutembelea kila wakati, kutuhurumia, kutuponya, na hata mchana huu umetuzungumzia tuweze kujitambua kwamba sisi ni nani katika hii sabato ya uhuru wa kidini, kwamba sisi ni biharusi wa Yesu Kristo. Yesu Kristo basi uweze kututakasa kwa damu yako tuweze kukufaa, ili unaporejea uweze kutukuta ya kwamba tuko tayari. Bwana, ni asante kwa sababu ya wapendwa hawa, kanisa hili la South B. Sauti hii Bwana iweze kumfikia kila mmoja ambaye amesikia neno hili liweze kumbadilisha maisha yake. Naomba ya kwamba wagonjwa wote hapo walipo wapone katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mmoja ambaye akona mahangaiko hapa na pale ambayo yamemfedhehesha kwa njia moja au nyingine, Bwana aweze kumrehemu mtu huyo, ili kwamba kila mmoja aweze kupata uponyaji wake wa kimwili na kiroho na kiakili. Ni asante kwa mchungaji wa kanisa hili Pastor Joel, na ni asante kwa sababu ya wazee wa kanisa hili wote kwa ujumla. Asante kwa mashemasi wote, asante kwa washiriki. Tuandae kwa ufalme wako ujao, hata jioni tukikutana, Bwana tuzidi kubarikiwa. Tumeshukuru na kuomba katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Barikiwa sana. Hapa.